Poa, ni aje?
Fresh, uko poa?
Niko poa, fiti.
Yeah, tuko fiti. Mimi waga nasema ni multi talented. Una kila kitu.
Thank you very much. Asante sana.
So umesema tuzungumze concept, lakini nilifurahi nimeona kwenye teaser moja ya tamthilia mpya. Nilikuwa napenda ile maigizo yako namna unavyokuwa na nazi nini kwamba ushachanganyikiwa ushavurugwa. By the way, unapokuja katika masuala ya kuwa multi talented, naamini kuna wanawake wengi wanakuangalia wewe. Siri ni nini kuweza kujigawanya sehemu zote katika vipaji vyako?
True. Hakuna siri, siri ni kutokujifunga. Unajua wengi tumezoea kwamba kwa sababu mimi ni mwandishi wa habari basi ndo hicho tu, lakini ukijaribu vitu vingine you realize kwamba umejifunga kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo sijifungi. Siri yangu ya kwanza niko tayari kujifunza vitu vipya, kujua. Siri yangu ya pili ni Mwenyezi Mungu, na ndo nadhani ndo ya kwanza. Ibada, kuamini sana kwamba anifungulie njia, anisaidie niweze kutumia uwezo wangu kwa asilimia kubwa, kwa sababu kuna watu ambao wanaumbwa na uwezo lakini unaishia nyumbani. So mi naomba Mungu niweze kuutumia. Na cha tatu ni hard work, kujihumble kila siku, yani kujishusha, kuwa tayari kujifunza even though unahisi unajua ama kuna kitu kingine ambacho unafanya kwa ubest tayari.
Okay.
Kwa hiyo mi nadhani ni hivyo tu vitu vitatu.
Okay, sawa. Ukiwa kama mtoto wa kike, The Orange Concept ni tuzo ambazo zimeconsist kama ni miaka 3 na mimi ni msimu wake wa tatu kama sikosei kwangu mimi. Nahisi hivyo. Unaziona wapi hizi tuzo?
Naziona mbali kwa sababu kama mara hii umeshaona tayari zinaenda Afrika Mashariki. Of course tuna host kutoka nje ya Tanzania, lakini pia tuna wasanii kutoka nje ya Tanzania ambao wanakuja kuperform. So I see it far, naiona ikienda Afrika Mashariki, branding nzuri, jina zuri, concept nzuri, idea ya kusaidia wasichana kutokana na hii idea ya kusaidia watu kutokana na hizi tuzo inazifanya ziwe kati ya tuzo bora na special ambazo zipo nchini Tanzania. So I see kwamba Orange Awards zitaenda East Africa na zitakuwa kubwa Afrika nzima.
Okay.
Okay.
Yeah.
Well, leo ni siku ya wanawake ambapo tuzo hizo zimeamua kufanyika. Wewe kama mwanamke una kipi cha kuzungumza most especially katika siku kama hii ya wanawake duniani?
Kwa mwanamke ambaye ananisikiliza ama unanitazama, nachotaka kuambia ni kwamba siri ni tatu kama ambavyo nimesema mwanzoni. Siri ya kwanza ni sala. So kama unaamini Mungu, just pray. Pray, sali ukiwa unateseka, sali ukiwa unafanya kitu ambacho unahisi umefanya kitu kibaya, sali ukiwa umeshinda, sali ukiwa umefeli. Never stop praying. Sali umetoka sijui au tunahisi kwamba leo naweza nikawa nimemkosea Mungu, sali. Just never stop praying. Hiyo ndo siri ambayo mimi naamini ya kwanza. Ya pili, hard work, kwa sababu tayari tuko kwenye jamii ambayo mwanamke anakuwa kidogo excluded, inabidi ujiingize mwenyewe. Kwa hiyo inatubidi tufanye kazi mara mbili zaidi ili kuonekana, na sometimes kila unavyofanya kazi inabidi uirudie tena, uirudie tena ili uoneshe watu kwamba I'm still here and I'm still able to. Kwa cha kwanza ni Mungu, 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 usiache sala, usiache dua. Mimi kwangu ndio kitu ambacho nafanya na namshukuru Mungu kuniweka kwenye njia hiyo. Cha pili ni kufanya kazi kwa bidii, usiache, usikate tamaa, yani just keep doing it. Cha tatu ni kuna big shout outs kwa Madam Rita, aliwahi kuniambia "Meena, stick to your ish." Sawa? Akimaanisha alisema sio neno hilo, lakini nimeifix hivyo, akimaanisha kwamba ni it doesn't matter nani anaamini kwa ndoto yako, nani haamini, nani anaona, nani haoni, wewe endelea na hiyo, keep that focus, just stick to that stuff. Yani isitokee muda ukaacha kuamini kwenye kile ambacho unakiamini. Kwa hiyo malkia wa nguvu, msichana leo, Women's Day, Mungu, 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 goals usiache, hard work kwenye kile ambacho unakiamini, na cha tatu stick to your ish, yani don't let nobody tell you different. Yani kama wewe unaamini unaweza, ndo hiyo, so force mpaka iwe.
Is it hard sometimes to be Meena?
It's very hard to be Meena.
Okay.
But it's also beautiful to be Meena. Mi ni mtu ambaye nahisi kama na personality mbili. Nikitoka kwenye microphone, nikitoka kwenye TV, nikitoka kwenye radio najihisi kama mtu tofauti. I feel like I'm boring in real life and I don't have a life. Lakini the moment the microphone is on, TV iko hapo, watu wako, kuna audience, By nature I feel Meena anakuja, alafu mimi mwenyewe simjui huyo Meena. Yani I feel so happy kuweza kuishi naye. I know it sounds stupid kwa sababu najiongelea mimi mwenyewe, lakini ni ngumu kuwa Meena kwa sababu ya changamoto ambazo anakutana nazo kutokana na kufuata ndoto zake, alafu baadaye somehow inatokea zina backfire. Unajua unapowapa wanadamu vitu huwa hawaachi. Ukimpa information, ukimpa undani wako huwa haachi, anachukua anachukua na mwisho anahisi anastahili. Na ukiwa maarufu inabidi utoe undani wako kwa level moja ama nyingine, yani watu wanapata nafasi ya kukujua zaidi, and I think that's really dangerous kwa sababu ndo kama hivyo, nitaamka nitakwambia leo nimesuka nywele fulani, you know nywele gani nasuka, you have all the information, and I think that's dangerous kwa Meena au kwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo sometimes namuogopea kwa sababu ya kutafuta ndoto zake kuwa maarufu, kajikuta sasa sio umaarufu, niseme kuwa popular kwa kiasi fulani, siwezi kujiita maarufu, lakini kwa kuwa popular tu na face consequences sometimes ambazo za jinsi gani mtu ambaye yuko popular ana face, na sizipendi. Napenda sometimes napenda ningekuwa tu normal, yani ningeweza kupractice afu isiwe issue.
Okay.
Yeah.
Well, tuna believe uko kabatini kwako kuna tuzo nyingi mpaka sasa hivi. Of course Mwenyezi Mungu akijalia na hii ya leo tunaenda kuibeba.
Amin.
So tuzo ina nafasi gani kwako wewe kama Meena, as in ukishinda usiposhinda ina thamani gani kwako?
Kwangu mimi kila mwaka unapoanza, kitu cha kwanza baada ya kuweka malengo, kusali sana, kitu cha kwanza nachoomba Mungu nipate tuzo. Kwa sababu kwangu mimi tuzo inamaanisha uko relevant. Yaani kwamba ina maana ukishinda tuzo sasa hivi umeanza 2024, nikipata tuzo ina maana kwamba award winning in 2024. Inafanya nionekane kwamba nipo kwenye hii kazi and I'm still bad in the game. So tuzo ni kitu ambacho kinakuonesha uwezo wako, kinakuonesha uwepo wako kwenye industry kwamba sasa hivi anasimama mahali gani. Na tuzo ni muhimu kwenye kujipima kwa sababu kuna mwaka utapata, kuna mwaka hutopata, utajua okay, nitakuwa nimekosea hapa, ngoja nirekebishe. Lakini pia ina feel special kufanya kitu ambacho unapenda alafu ukapewa tuzo kutokana na hicho. So tuzo ni sehemu muhimu sana na nafurahi kuona Tanzania sasa hivi tuzo ni nyingi. Yeah.
Okay, sawa. Mimi naomba tumalize na hili. Wanawake, kuna hii kitu ambacho wanaume wote tunazungumza kuhusu nyinyi kwamba wanawake huwa hampendani, especially katika swala kama hili linapokuja maybe katika mafanikio, tuzo na nini. Unaamini huwa wanawake hampendi kutakiana mema? Kuna mwingine leo ukichukua tuzo ata mind, kwa nini kapewa Meena? Kwa nini nisiwe mimi?
I have no research, so I have no right to speak. Sina utafiti kwamba wanawake hawapendani kwa sababu siwezi kusema kwamba nimefanya utafiti najua. Lakini naweza kuizungumzia kwangu mimi binafsi. Of course sio wanawake tu, hata mwanaume ukiona mwenzako amepata tuzo na wewe hujapata utaumia because it's human behavior. Lakini mwisho wa siku kwangu mimi binafsi naamini kwenye integrity, naamini kwenye kufanya kitendo sahihi whether natazamwa au sitazamwi. Naamini tu kwamba kuna mahali ambapo tutaenda kujibu huko baadaye, tukishaondoka kwenye hii dunia. Kwa hiyo mimi kwenye maisha yangu kitu ambacho sitaki kufanya na sifanyi ni kukunja. Najitahidi ni japo ni mwanadamu, lakini najitahidi sana nisikunje nafsi kwa ajili ya mtu mwingine, na pale ambapo naona mtu anaenda kushinda nisimwekee mguu ajikwae. You get, that's what I try to do. Kwa hiyo mi naamini kwenye integrity. Mi naamini kwenye kufanya jambo sahihi, na mi sina chuki na mtu, na naamini yoyote ambaye anafanikiwa anytime, alhamdulillah, kwa sababu at the end of the day ni sisi wote tunatakiwa tufanikiwe. Tanzania ikifanikiwa tuko kwenye map. So it's not just about me, that would be selfish. Kila mtu ameandikiwa vya kwake, mimi na vya kwangu nimeandikiwa, nitavipata ambavyo wewe hutopata. Lakini imagine be as it is, kuna siku wewe utapata kitu ambacho mimi sina. Because life iko hivyo.
Actually ukiwa unasikiliza speaks nyingi za Meena Ally na speaks fulani ambazo zinalenga sana kwenye uhalisia wa maisha, lakini pia the way ume struggle since ulivyokuwa mtoto. Hivi unahisi kwamba the way unavyoongea hizo speaks zako zina base kwenye uhalisia na nature ya maisha yako, ni the way ulivyokuwa tu au malezi uliotoka nayo sisi ulipokuwa mdogo, au ni the way hali ya maisha uliopitia?
I am an artist. Sio msanii wa kuimba au nini, lakini mwisho wa siku uandishi wa habari when it comes To entertainment unakuwa upo kwenye sanaa, hata uigizaji ni sanaa. Kwa ili msanii aongee kitu kilete maana kwako, inabidi aongee hisia zake. Ndio maana unakuta msanii mwandishi wa nyimbo anaandika kitu ambacho kimemkuta au kakiona kakihisi. So ili mimi nikilete kwako inabidi nikihisi. Kwa hiyo karibia vitu vyote ambavyo naweza nikaongea ni vitu ambavyo binafsi vimenigusa, nimevipitia kwa namna moja ama nyingine. Huwa siongei kitu kipya, bali yani ni kama ni ushauri ambao najipaga mwenyewe. Kwa sasa nahisi bora ni urekodi ama ni uongee mbele za watu ili anayesikiliza na yeye apate chochote.
Sisi tunakushukuru and have a good time.
Thank you.
Na tunakuombea pia uibebe inshallah.
Thank you so much. Amin, amin. Kila laheri na nyinyi. Poleni na kazi. Haya, usiku mwema.
Nawe pia.